Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Pastor Francine na nimewajia tena na neno la Mungu, chakula cha uzima. Ubarikiwe sana utakayenisikiliza na Mungu akuzidishie. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa muda mzuri kama na huu. Bwana, tunaomba neema yako na kibali chako muda kama na huu. Ulitakase na kulibariki neno lako, bariki atakayelisikiliza, liweze likazaa matunda katika mioyo ya watoto wako. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na siku ya leo nimewajia tena neno la Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 20 ama 20 na mstari wake wa 19. Yohana sura 20 mstari wake wa 19. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu na tutazungumzia kuhusu imani. Haleluya. Imani katika maisha ya Mkristo. Amena. Yatupasa kuwa na imani wapendwa. Bila imani hatuwezi kumuona Mungu. Tusome Yohana sura 20 mstari wa 19 na inasema hivi. Jumapili hiyo jioni, wakati wanafunzi walikuwa pamoja huku milango ilikuwa imefungwa kwa kuogopa Wayahudi, Yesu aliwatokea akasimama kati yao akasema, amani iwe nanyi. Baada ya kusema haya, aliwaonyeshea mikono yake na ubavu wake. Wanafunzi walifurahi sana walipoona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi pia nawatuma ninyi. Na alipokwisha kusema haya, akawavuvia pumzi yake akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mkisamehe mtu yeyote dhambi yake atakuwa amesamehewa, msipomsamehe atakuwa hajasamehewa. 24 ama 24, Tomaso aitwaye Pacha hakuwepo wakati Yesu alipotokea wanafunzi wake. Kwa hiyo wakamwambia, tumemwona Bwana. Lakini yeye akawaambia, sitaamini mpaka nione alama za misumari katika mikono yake na niguse kwa vidole vyangu makovu ya misumari na kuweka mkono wangu ubavuni mwake. Siku 8 baada ya hayo, wanafunzi walikuwa pamoja tena katika chumba kimoja na Tomaso pia alikuwepo. Mlango ulikuwa umefungwa, lakini Yesu akawatokea, akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe nanyi. Ndipo akamwambia Tomaso, weka vidole chako hapa, tazama mikono yangu, alafu unyosha mkono wako uguse ubavu wangu, usiwe na shaka bali uamini. Tomaso akasema, Bwana Mungu wangu. Yesu akamwambia, umeamini kwa kuwa umeniona. Wamebarikiwa wale ambao hawajaona lakini wanaamini. Narudi tena, wamebarikiwa wale ambao hawajaona lakini wanaamini. Jina la Bwana libarikiwa. Na nimezungumzia kwamba neno ambalo nitakalozungumzia siku ya leo ni neno linahusu imani. Wakati Yesu alifufuka, kuna baadhi ya wanafunzi ambao walijua kwamba Yesu alisema baada ya siku 3 atafufuka. Lakini hata watu wote Wayahudi na wale waliomsulubisha Yesu hawakuamini. Waliona Yesu kama ni mwanadamu wa kawaida. Kumbe hawakujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuona kama ni wa kawaida mpendwa. Kuna watu wanakudharau, wanakuona kwamba wewe si kitu. Hawajui kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wanakuona tu mwanadamu tu unatembea kama ulikuwa unaona Yesu ni mtu wa Maria alizaliwa jana, amekuwaje mwana wa Mungu? Hivyo hivyo watu wanaweza kuona jinsi ulivyo, maana watu wanaona kwa nje lakini hawaone kwa ndani. Anayeona kwa ndani ni Bwana Yesu, ni Mungu pekee. Kwa hiyo watu wanaweza kukuona, wanakudharau, wanakuchukulia jinsi wanataka, lakini hawajui ni nani aliye ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko aliye ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko nasema ya kwamba Yesu alipofufuka, wanafunzi walienda wakajifungia, alipozikwa kwanza, wanafunzi wakajifungia mahali pamoja na woga sana, maana walisema sasa wamemuua, tutafanya je? Na sisi watatuua. Walikuwa na woga. Basi baada ya Maria Magdalene na Maria wengine kwenda kukaburi na kupata ujumbe kwamba hayuko tena kaburini, amefufuka, yu hai, haleluya. Walileta ujumbe, wakaenda kuwapasha wanani, wakaenda kuwapasha wanafunzi. Amena, kwambia Yesu amefufuka, mwili haipo tena kaburini, na malaika wa Bwana ametuambia amefufuka. Bwana asifiwe. Acha nigusie neno moja. Mara kwa mara watu wanasema, oh, wamama wapashe kuhubiri injili. Mpendwa, aliyehubiri injili ya ufufuko wa kwanza ni wamama, ni Maria Magdalena na Maria Salome. Hao wamama wawili ndio walipasha wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio walipasha wanafunzi habari za kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Ndio walipeleka habari njema ya kufufuka kwa Yesu. Bwana turumie sana wapendwa. Maandiko yanatuambia ya kwamba wanafunzi walijifungia kwa chumba cha ndani wakiwa cha juu, na walikuwa wanaoga. Umesikia, hata kama ni wewe pia ungeliogopa, kwa sababu walijua Yesu amesulubiwa, ndio alikuwa mwalimu wao, ndio alikuwa master, na wamebaki na waliogopa na watashikwa na kuuliwa, na wakajifungia kwa chumba cha ndani. Maana kujifungia kwa chumba cha ndani, walikuwa wamejifungia hapo wanangoja, maana Yesu alikuwa amewaahidia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walingoja katika hali ya maombi. Je, unangoja muujiza wako? Unangoja ahadi yako katika hali ya maombi? Ama umezembea, ama umelala usingizi, haujui hata kama una ahadi ya Mungu, haujui kama hata unapasha kumngoja Mungu. Unamngoja Mungu je? Unangoja majibu yako je? Mpendwa, ngoja majibu yako ukiwa katika chumba cha juu. Haleluya. Wanafunzi walikuwa kwa chumba cha juu wakingoja katika hali ya maombi, wakimwambia Bwana, tunangoja umetuahidia Roho wako Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na walikuwa hawajui yuko wapi, yaani walikuwa wamechanganyikiwa, hawajui yuko kaburini, hawajui alifufuka. Ndio wameletewa habari za ufufuko, lakini wamoja wameamini na wengine hawajaamini. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa hapo ndani, ghafla mlango ulikuwa umefungwa, Yesu akatokea kati yao. Haleluya. Yesu alipotokea kati yao, walishituka wote, akawaambia amani iwe nanyi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atatupatia amani wapendwa. Yesu atakupatia amani wamanya hauna amani, kwa maana Yesu ni mfalme wa amani. Atawapatia wanaomtii na kumwamini, atawaletea amani. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea amani ya Yesu kwamba hauna amani katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakashituka, akawaonyesha vidole vyake mahali misumari ilikuwa kovu za misumari, akawaonyesha ubavu pia. Alafu Yesu alipoondoka, maandiko yanasema ya kwamba Tomaso hakukuwepo. Tomaso hakukuwa hapo. Alafu Tomaso aliporudi akamwambia tumemwona Bwana. Yesu amekuja wapendwa, walianza kumpasha habari, tumemwona Bwana alikuwa hapa. Tomaso asema mimi sitaamini kama sijaona zile kovu za misumari na niguse kwa ubavu wake mimi mwenyewe pale pasi walichoma mkuki. Hapana, siwezi amini, hawezi fufuka. Hapana, siwezi kuamini. Wakristo wengi wako hivyo, mashaka yamejaa mioyo yao. Utapokea muujiza wa Mungu je kama hauna imani? Bwana kuhurumie mpendwa, wambo unajawa na imani. Simamisha imani yako uone muujiza wa Kristo. Haleluya! Maana huwezi kuona muujiza kama huna imani. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba yeye akafanya nini? Akashakia, akasema mimi siamini. Wengi wanaomba lakini nasema kweli inawezekana, niko naomba kweli, lakini magonjwa inaweza pona. Hautapokea ule muujiza uponyaji kwa sababu wewe mwenyewe kwanza hauna imani. Wengine Mungu wangu we, inawezekana naweza kupata mtoto, inawezekana naweza pata kazi, inawezekana. Ama imani nasimama leo, ukiona siku mbili napita, imani nashuka. Bwana turumie sana. Simamisha imani yako mpendwa. Bila imani hauwezi kuona muujiza wa Mungu. Kumbuka watu wote ambao Yesu alikuwa anawaponya, alikwambia nenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana turumie sana. Unakumbuka ule mama ambaye alikuja kwa Yesu akimwambia kwamba mtoto wake anaugua, alikuwa anaanguka kifafa. Na wakati alikuja kwa Yesu, Yesu alimwambia nini? Akamwambia, alikuwa Msamaria je pense, akamwambia Wewe, wakamwambia chakula cha watoto siwezi kukipatia umbwa. Bwana turumie sana. Alimwambia chakula cha watoto siwezi kukipatia umbwa. Yesu akasema, Bwana wangu. Huyo mama akasema, Bwana wangu, hata imbwa zinakula makombo ile inaanguka chini ya meza. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia imani ya huyo mama. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imemwokoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, bila imani hawezi kuona mkono wa Mungu. Huyu mama singelikuwa na imani, angeenda zake anasema basi, ananiita kwanza umbwa mimi? Ase chakula cha watoto zikipatia umbwa. Angeenda na hasira yake kwamba ameambiwa kwamba chakula cha watoto hakiwezi kula umbwa na inaishia hapo. Lakini alisimamisha imani. Mpendwa, simamisha imani yako uone mkono wa Bwana. Simamisha imani yako uone muujiza wako. Simamisha imani yako upokee baraka za Bwana. Simamisha imani yako ahadi za Bwana zitimie katika maisha yako. Simamisha imani yako ile magonjwa ambayo yanakusumbua Bwana aweze kuponya, maana kuna jambo lililo ngumu Bwana asiloliweza. Jina la Bwana libarikiwe. Rite mene green. Haleluya. Simamisha imani yako upokee. Simamisha imani yako ufunguliwe. Simamisha imani yako Bwana akutendee. Imani inaumba muujiza mpendwa. Bwana turumie sana. Lakini mashaka ni adui wa imani. Wakati unajawa na mashaka hautaona mkono wa Mungu. Bwana akurumie mpendwa. Kumbuka Petro. Wakati wanafunzi walikuwa ndani ya chombo ndani ya bahari, Yesu alikuwa amewaacha akapanda mlimani. Alafu Yesu alipoona wamekuwa wameingia kwa maji wanaanza kuenda na chombo, Yesu akashuka akaanza kutembea juu ya maji. Haleluya. Nani anaweza akatembea juu ya maji? Kwa Yesu yote yanawezekana. Alianza kutembea juu ya maji. Walipomuona kwa mbali wakasema, na ile ni pepo. Hawakuwa na imani, wakasema, ile ni pepo. Yesu akawaambia ni mimi. Hawakuamini. Petro akasema, kusudi niamini, niruhusu na mimi nitembee kwa maji nije mahali ulipo. Bwana turumie sana. Tunahitaji kuwa na imani wapendwa. Ndio maana Wakristo wengi leo hawapokee muujiza, hawaone mkono wa Mungu kwa sababu hakuna imani. Bwana turumie sana. Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akashuka kwa chombo, akatembea hatua ya kwanza, akatembea hatua ya pili. Alipotembea ya pili, unajua kwa nini Petro alianza kuzama? Alikumbuka akasema, na inawezekana mimi kutembea, mtu kutembea juu ya maji, hii haijawahi kuwa. Anaanza kujiuliza ndani yake kama inawezekana, na tayari alishatembea, alikuwa ameshakuwa juu ya maji. Alipoanza kuwa na mashaka, akaanza kuzama na kuzama. Akasema, Bwana niokoe. Haleluya. Ile kusema Bwana niokoe, jina la Bwana libarikiwe. Yesu akamshika mkono akamuinua, akamwambia, kwa nini uliona shaka? Alikuwa alishapokea muujiza, alikuwa ameshatembea juu ya maji, lakini mashaka yakamwingia. Akaanza ile kimwili kamwingia, akaanza kusema, inawezekana mtu kutembea juu ya maji, ilikuwa imeshawezekana. Mpendwa, kuwa na imani, utapoteza muujiza wako kama vile Petro alipoteza muujiza wake, akaanza kuzama. Kama singa alikuwa na mashaka, angetembea mpaka anafika kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, kama wewe ni mtu ambaye unajawa na mashaka, hauna imani, pengine haujapokea muujiza wako kwa sababu hauna imani, unaomba leo, kesho mashaka, unaomba kesho unajiuliza, lakini inawezekana, sijue, acha tuone. Mashaka, hautaona mkono wa Mungu. Bwana akuhurumie sana. Kuwa na imani mpendwa, na Mungu atakutendea. Mwambie Bwana, kama una mashaka, kamata maombi, fukuze ile pepo ya mashaka ndani yako. Omba Mungu akuongezee imani ili kwamba uweze kuona mkono wa Mungu. Bwana turumie sana. Alafu maandiko yanatuambia ya kwamba Tomaso akasema, mimi sitaamini mpaka nione mwenyewe kwa macho. Wakristo wengi wako hivyo, wanataka waone ili kwamba waamini. Hapana mpendwa, amini, baadaye utaona mkono wa Mungu. Amini, muujiza wako utaonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku nyingine tena wako ndani ya chumba, wamekaa tu, wametulia. Ghafla tena mlango ulikuwa umefungwa, Yesu akawatokea. Na alipowatokea tena akaingia ndani. Alafu wakati Tomaso alimuona, akasema, Yesu akamuonesha kwanza makovu za misumari, akamuonesha ubavu wake, akamwambia, Mwalimu mwema, Bwana wangu.
Haleluya! Maana alikuwa amemuona kwa macho, hapo ndipo akaamini. Sasa akasema, Bwana wangu, akasema umeamini kwa kuwa umeniona, heri wale wanaoamini bila kuona. Una heri wewe ambao utaamini bila kuona. Haleluya! Una heri wewe ambao utaamini kwamba utapona na hujaona ile uponyaji. Una heri wewe ambao utaamini kwamba utabarikiwa na hujaona ile baraka, kwa maana imani inaumba muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Imani inafanya muujiza wako kutimia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ondoa mashaka mpendwa, maana Yesu pekee aliwaambia amebarikiwa, utabarikiwa ukiwa ukiamini kabla hujaona. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, ondoa mashaka katika maisha yako, upokee muujiza wa Bwana. Ondoa mashaka katika maisha yako, uwe mtu wa imani ambao bila hiyo imani hakuna mtu anaweza kumuona Mungu. Acha nikuulize Mungu mpendwa, ulishaona Mungu? Sasa tunaamini kwamba Mungu yupo, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Umeshamwona kwa macho ya nyama? Hapana. Tunaamini kwamba Yesu yupo na ni Bwana Mwokozi. Hatua ya kwanza ni imani, kuamini. Amena. Alafu ya pili tunaanza kumuona katika maisha yetu, tunaanza kumuona kwa matendo akitenda, tunaanza kumusikia, kumfeel. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana maandiko nasema habari za msalaba kwa wanaopotea ni upumbavu. Haleluya, kwa maana wao wanataka waone kwa macho. Haleluya. Na ya kwanza, imani inakuja kwa kusikia kwanza, kusikia neno la Mungu. Ile neno ambalo ulisikia litakujenga ukuwe na imani, litakuletea imani ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kuamini kwamba Mungu wetu muumbaji yupo hai. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, ondoa mashaka katika maisha yako. Bila imani hautamwona Mungu, bila imani hautaona Mwokozi. Bwana aturumie sana. Tubu mashaka yako mpendwa, maana kwa mashaka yako hiyo hautamwona Bwana, lakini ukiwa mtu wa imani utamwona Bwana. Muujiza wako utatimia katika maisha yako. Usiwe kama Tomaso mwenye alisema mpaka nione. Bwana aturumie sana. Maana Yesu alisema ya kwamba abarikiwa aaminie pasipo kuona. Haleluya. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo unayatarajia lakini bado haujayaona. Unatarajia lakini haujaona. Unaomba, unaomba na imani, unaomba, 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 unasikia kabisa Roho Mungu anakuhakikishia Bwana ametenda. Na mara moja nataka kusema asante Bwana kwa kunitendea, asante kwa kunijibu, asante kwa kuniponya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na mara moja unaona uponyaji imeingia katika maisha yako na unaanza kushuhudia, kwa maana ulikuwa na imani, uliomba na ukasikia uhakika ndani yako kwamba Bwana ametenda, na mara moja ukaanza maombi ya kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Ukatumia ile neno kusema kuwa na uhakika. Ulikuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo ambayo haujayaona. Haleluya. Mpendwa, kuwa na imani kwamba hata kama ule ugonjwa bado upo, kwa omba, funga, kuwa na imani kwamba Mungu anaenda kukuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisikia ndani yako imani imesimama kwamba umepona, anza kushukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anza kumsifu Mungu, anza kumwabudu Kristo, kusema asante kwa kuniponya, asante kwa kunitendea. Jina la Bwana libarikiwe. Na utaona muujiza wa Bwana ukitendeka katika maisha yako. Mpendwa, Bwana akubariki sana. Neno na kuachia siku ya leo, kuwa na imani pasipo kuona. Maana maandiko yanasema amebarikiwa yule ambaye anaamini pasipo kuona. Yesu mwenyewe alisema utabarikiwa ukiamini pasipo kuona. Kuwa na imani ile ambayo asiyekuwa na imani hiyo hatamuona Bwana. Kama ni mtu wa mashaka hautamuona Bwana. Kama uamini muujiza kidogo ya uponyaji, utaamini je kwamba Mungu yupo? Bwana aturumie sana. Mwambie Bwana, niongezee imani. Haleluya. Maandiko nasema kuwa na imani kama punja ya haradani, ndogo sana. Punja ya haradani ni ndogo hata kuliko mtama, ndogo sana. Unaweza kaambia mlima huu ondoka na uende moyoni mwa bahari. Jina la Bwana libarikiwe. Ukuwa na imani kama punja ndogo ya haradani, punja ndogo, acha watu useme mtama, hata nao ni ndogo sana. Utaambia mlima huu ondoka, nenda moyoni mwa bahari. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, bila imani hawezi kumwona Bwana. Bila imani hawezi kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Bila imani hawezi kuona ishara za Kristo ama miujiza ikitendeka katika maisha yako. Kuwa na imani mpendwa. Bwana akusamee mwenye mashaka, mwambie Bwana akuongezee imani. Bwana akuongezee imani mpendwa, ili uweze kuona mkono wa Mungu katika maisha yako, na ili kwamba siku moja muone Mungu. Heri yule ambaye anaamini pasipo kuona, na heri yule ambaye anayeamini pasipo kuona, sema Bwana. Amen. Bwana akubariki mpendwa. Acha tuombe Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru, nasema asante kwa neno letu la siku ya leo. Bwana, tunakuja mbele zako na tukialika damu yako ya thamani kubwa iweze kutakasa huyu baba atakayesikiliza hii ujumbe, mama, kaka, dada ambaye amekosa imani, ambaye amejawa na mashaka mara kwa mara. Bwana umsamee na kumtakasa. Bwana umuoshe ili kwamba aweze kuwa na imani ndani yako, ili kwamba amini kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wale ambao hawajakupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao wanaona kwamba wewe haupo, acha waamini, kwa maana Mungu wetu wewe ni Mungu, unaweza kuwafundisha, unaweza ili neno kulibariki ndani ya mioyo yao, waamini kwamba Bwana wewe ni Mungu na Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ili kwamba wakupokee katika maisha yao. Na wale ambao Bwana Yesu Kristo ni wa Kristo lakini wana mashaka ndani yao, wawezeshe kushinda mashaka, waombie imani kamili, imani isiyotikisika, ili kwamba waweze kuona mkono katika maisha yao. Asante Bwana Yesu kwa kutenda, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wanaomba na kuamini. Amen. Amen. Wewe ambao unanisikiliza, haujapokea Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako, umeishi kuwa na mashaka, hauamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hauamini kama Yesu ni Mwokozi. Amini na kuambia Yesu ni Mwokozi. Kuwa na heri wewe ambao unaamini pasipo kuona, na utaona mkono wa Bwana. Kama unataka kumpokea Yesu siku ya leo, rudilia hili neno pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamee makosa na dhambi zote ambazo nimekosea. Uliondoe jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Nimeamini siku ya leo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki mpendwa, na kesho tuonane tena, kesho tena ulisikie neno la Mungu na Bwana atakubariki. Unaposikia hili neno mpendwa, naomba support yako, uende ka like, ushare na ucomment, subscribe mpendwa. Hii injili tuiende ifikie watu wengi. Sikiliza nikwambie mpendwa, pengine haujaweza kusimama wewe mwenyewe kuipeleka injili, lakini unaposupport hii channel kwa ajili ya like yako na share yako na comment, unapeleka hii injili na wafikia wengi na utabarikiwa mpendwa. Tutafanya hii huduma pamoja sote na Mungu akubariki. Amen. Amen.